Kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya haki duniani, imebainika wazi kwamba wengi wa wafungwa ambao wamejipata kizimbani na hata kupewa kifungo cha miaka mingi wanashindwa kujieleza na kutotambua haki zao. Kwa kina anaisoma taarifa hii Robert Malala.
Ni kauli yake hakimu katika mahakama ya Busia Phoebe Kulecho, mkuu wa gereza la Busia eneo la Korinda kitengo cha wanawake Justina Mwang'ombe, na afisa mkuu katika idara ya elimu kaunti ya Busia kitengo cha vyuo vya anuwai Daniel Mogoria, ambao wamekariri kwa njia pekee ya kusaidia kupunguza visa vya utovu wa usalama na nidhamu ni kuwezesha wenyeji kuwa na ujuzi mbali na nafasi ya kujiajiri.
My experience is that most of the offenders are actually people from broken homes, from just something is not functioning somewhere. So as parents, we need to be purposeful. Let's parent intentionally.
They date back to their childhood experiences, which affect their mental health, and then they find themselves into crime when they are over 18 years, and that is the time now they are brought to us.
Kitu ambayo inaleta shida katika kuendesha justice katika society yetu ni kukosa kukuwa na skills ama maarifa.
Kutokana na hayo, gereza la Busia Korinda mjini Busia kwa ushirikiano na mashirika kadhaa limekuwa likiendeleza mafunzo mbalimbali kwa wafungwa wa kike ikiwemo kwa njia ya mtandao. Na sasa katika sherehe ya siku ya leo, wafungwa 15 wakiwemo wale ambao wamekamilisha kifungo chao au kuhudumia kifungo cha nje wamepata vifaa vya kuwasaidia kuanzisha kazi na kujitegemea maishani.
And today, the pathway that we are trying to handle in our reintegration program today during the International Justice Day is the economic empowerment of women. Tunawapea vifaa ya kufanya kazi yenye inalingana na yale masomo ambayo tunapeana hapa kama Busia Women Prison. Kuna wale wataenda kuanzisha biashara za dressmaking and tailoring, watano tumewapea machines ambazo zimekuwa donated by Sefa Organization. Kuna wale wamekuwa supported na S Africa, ambayo S Africa Kenya Office, ambayo tumewasaidia kwenda kuanzisha salon na beauty shops. Tumewakit leo. Kuna pia mmoja ambaye alisema mimi nikienda nataka kuanzisha organic farming. I've supported 5 in tailoring, tumewapea machines, tumesupport 5 kwa salon and beauty, tumesupport 5 kwa catering.
Aidha, gereza hilo limeanzisha mpango wa kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kufuatilia wafungwa ambao wameachiliwa huru ili kuwapa ushauri na kuwatia moyo, mbali na serikali ya kaunti ya Busia kuwapa nafasi ya kujifunza ujuzi na kujiendeleza.
The Correctional Services has a prisons ambayo ni sisi tunafanya custodial work, and then we have our sister department, the probation services. So we are working together. They are represented here. They will work with the CBOs whom we have attached our inmates to, ambao ni ACBO na FIDS na pamoja na Clean Start Organization.
Sisi kama county pia tungependa kusema tuko na nafasi katika vyuo zetu za Nuai ambazo serikali ya Mheshimiwa Ojaamong ametoa fedha pamoja na serikali kuu ya Mheshimiwa Kenyatta wametoa fedha katika shule za Nuai, ile ambayo wale wanaweza kufika katika shule za Nuai wanaweza kupata mafunzo, wanaweza kusomeshwa na kupata vyeti ambayo itawasaidia katika maisha ya baadaye.
Akiongea kwa niaba ya wafungwa ambao wameachiliwa huru au kuhudumia kifungo cha nje na wamenufaika na vifaa hivyo, Christina Wor amesema kwa mpango huo umemwezesha kuwa na mahali pa kuanzia maisha na kutangamana na jamii ipasavyo.
Saa hii tunashukuru madamu wetu Justina alitushughulikia mashine. Tukitoka hapa tuko tunaenda kushona na mashini zetu zenye alitushughulikia. Na saa hii yule Christine mwenye alikuwa kitambo sio huyo, ni Christine mwingine.
Robert Malala, Nyota TV, katika gereza la Busia Korinda, kaunti ya Busia.
Naam, amri iliyotolewa na waziri wa misitu na